YouTube ya 5 Media. Mimi naitwa Uncle 5. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali. Tuna story nyingi ambazo huwa tunaziweka kwenye YouTube channel yetu kama nilivyokuambia. Basi ukifanya hivyo utaweza kupata notification pamoja na update mbalimbali kupitia channel yetu hii ya YouTube ya 5 Media. Na story kubwa ambayo tunao siku ya leo ni kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kule nchini Kenya na mengine yakiwa yanaendelea nchini Tanzania, lakini yote kwa yote ni kuhusiana na sakata zima kati ya Diamond Platnumz dhidi ya Willy Paul ambayo imezidi kuchukua sura mpya kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, jambo ambalo limeweza kuleta taharuki kwenye majukwaa mbalimbali ya social media, kila mtu akiongea la kwake na kila mtu akizungumza la kwake kutokana na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, yameweza kuleta taharuki mbalimbali, jambo ambalo limeweza kufanya Wakenya kuweza kuwashambulia Watanzania na Watanzania kuweza kuwashambulia Wakenya. Haya yote ni kwa sababu tu yale ambayo yanaelezwa dhidi ya tamasha moja ambayo limetokea kule nchini Kenya. Willy Paul ambaye ni msanii kutokea pale nchini Kenya pamoja na wasanii wengine kutokea pale nchini Kenya wakiwa katika harakati zao za kutumbuiza wamejikuta wakianza kuzozana wakiwa juu ya jukwaa. Mfano, Willy Paul alipokuwa akitumbuiza, aliposikia Rayvanny anapanda akasema toa hiyo takataka, jambo ambalo Rayvanny naye amelipokea kwa lugha nyingine, lugha tofauti tofauti, jambo ambalo limeweza kuleta taharuki kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa kutokana na yale ambayo yanaendelea nchini Kenya, unaambiwa kwamba Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo haijaweza kutoa majibu yoyote hapa nchini Tanzania, lakini kwa upande wa kule nchini Kenya wizara kama hiyo ambayo imeweza kutoa tamko kuhusiana na yale ambayo yanaendelea, ambapo imesema kwamba Willy Paul alichokifanya hakuwa sahihi. Basi wameishia hapo katika taarifa yao. Ndiyo jambo ambalo limeweza kutufanya tukusanyie habari hizi ambazo zimetokea kule nchini Kenya. Je, nini maoni yako kuhusiana na sakata hili ambalo linaendelea? Je, linaweza kuigawa Tanzania pamoja na Kenya wakashindwa kushirikiana kwenye nyanja tofauti tofauti? Tumeona wakishirikiana Tanzania na Kenya kwenye nyanja ya kuandaa AFCON, yani kuhost, kuwa wenyeji, na tumeona kwenye nyakati tofauti marais wakiweza kushirikiana, lakini wasanii kwa hiki walichokifanya ni dhahiri tosha, wanaanza kuchochea chuki dhidi ya kuleta maendeleo mazuri kati ya haya mataifa mawili ambayo yana historia kubwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Mimi ni Uncle Five, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Nami nitakuwa nikupitisha kwenye anga mbalimbali ambapo huko kote nitakuwa nikuletea makala mbalimbali. Bye tena mpaka wakati mwingine. Mimi naitwa Uncle 5 kama nilivyokujuza, don't forget subscribe, like and comment.